Simu.
Guy.
Ya poa. Bango, bango guys, bango. I've learned a Swahili slang today.
Yeah.
Bango means 100.
I didn't know.
That is what we've been charged.
Yeah.
Kuenda na hii piki piki. Bango.
Yeah.
Which I feel like we should do an episode yenye tunaongea Kiswahili sanifu tupu. Na mwenye anaweka broken tuna bet. Are you down for that?
Pesa. Kaa tuna bet pesa sawa.
Haya basi tutabeti bango bango. Kweli kwa kila neno la Kiswahili ambalo utalivunja bango.
Sawa.
Haya. Good morning, baby.
Morning, my love.
So where are we headed?
To the beach.
Let's go to the beach. Make it party stand and anger. Hey, wewe nani aliimba hiyo wimbo? I'm drinking rum.
And Red Bull.
Nani? Nani aliimba?
Huyo ni nani? Vibes.
Eh, no.
With the signal.
No.
Popcorn.
Guy, ni jina simple ukajua. Comment hapo chini kwa comment section kama unajua. Because mimi naye nikiwa high school nilikuwa fan wa dancehall.
I'm also a fan of
Do you know my first few songs zilikuwa dancehall? And then nikaona hiyo slang ya pande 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 road pande hii ni ufala I'm trying to force hiyo nikaachana nayo.
Funny thing, my brother also used to, akiwa high school, ati sasa anaandika wimbo.
Hallelujah.
Alafu anaandika hivyo kwa Jamaica. So nilikuwa namuuliza juzi, ehe, what happened to all the lyrics?
Hey. Kuliendaje? Eh,
I feel inakuanga ka stage.
eh, true. Lakini mimi ni stage ilikataa kuisha.
Eh.
I think siku moja tunafaa kuleta nini? Tunafaa kuleta kazini yangu kwa I think I've ever told you about kazini yangu mwenye stay umo a couple of times.
Yeah. Hi.
Hello. Morning.
Morning.
I think tunafaa tumlete anini atupe story yangu ya music because he always tells it funny, like in a funny way, design mimi sijaiona.
Mm. Mm.
For real. Sitaki kusema ndaja muinvite. It's either ndamuinvite ama tutaenda kwake. Because he just kuna siku I told you, see, I told you mimi na kina Melody we were dancer, we were good dancers.
Mm. Mm.
So kuna time tulikuwa tunaendanga ku practice home. So it happens this day yenye tulikuwa tumekuja ku practice home, akakam. And then after the practice session, our leader told him, ah, leo tuko na kazini ya Waisa, hizo siku nilikuwa Waisa kukuwa na Wanda. Tuko na kazini ya Waisa hapa and I would want him to give us takes about dance moves zetu and vile tuna nini nini nini.
Mm.
Then he starts giving a full 30 to 45 minutes talk about how he always knew that I would be in the field of creatives because sijui story ya
Mm. Eh.
And I was like, everybody was just bursting in laughters and huyo naye tunamuhitaji kwa hii nini yetu, na tunahitaji pia Leon akuja tuambie hiyo wimbo ya Let's Go to the Beach.
Tutamuita. Yeah, Leon
So umeshindwa kushika mpaka sasa, nikwambie?
Yeah.
Kwambie nani? Naitwa Beenie Man. Welcome to King of the Dancer.
Hiyo.
Hapana, hiyo wimbo ni yake hiyo. Let's go to the beach.
Oh, nafikiria ni ya Vibes.
No, Beenie Man. Alright, so hatujawaambia tunaenda wapi mpaka sahi, but I guess they are about to see, si ndio?
Tushawambia.
Tumwambia, oh guy, hata nimewambia hadi na wimbo. Lakini niko nje. Anyway, nimeamka sahi guys.
Mm.
Haya.
Ooh, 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 yeah. Cha mkufu mwanafu leo wamejifunza kung fu. Mlikuwa mnauliza kwani watadu, so whatever that happens will be on you. For so long umejiona uko juu, kwani si tuna damu ya red una ya blue. Mlikuwa mnauliza kwani watadu, so whatever that happens will be on you. Yeah, najua pesa ishaingia kwa mfuko yako, so stop acting like you care. Hautaishia, utakula tu peke yako, so acha mimi nijitetee. Nataka tu nipatane nawe, sina noma, I come in peace, sitarusha mawe. Bwana mkuu, bwana MP, usiwashe nare.
Unafeel aje?
Pretty, this is nice.
Yeah, I know. Imagine waking up every single day to such views.
Funny thing wase wenye wana nini huku they don't even come here.
Like unaishi tu. Eh? They I've ever met wase wa Coast anakwambia yeye akona sijui miezi 6 hajaenda beach.
Hajaenda kwa beach.
Like
They're like, what do you mean? What do you mean hujaenda beach? I think mi kwanza na vile huku kuna joto ningekuwa nashinda tu hapo.
But unasema tu the moment unaanza kuishi like excite anymore.
Alafu again I normally feel like huku ni place pa kukuja kutua.
Yeah, true.
Like you're not living.
Eh, like hiyo excitement ya mi nikifika tu nataka kuja kuona beach.
Beach.
Noma.
That's the like biggest thing people come here to do. Na huyo msee ametuambia ati wazungu wanatembeanga usiku uchi.
Uchi. By the way, alikuwa anataka pia wewe utoe.
But me, I would. Usiku.
Usiku?
Yeah.
Hapana sahi.
Oh, sahi nitoe sahi? No. Oh,
Na unacheza kama mtoto na mchanga.
Unataka nitoe Maya wangu aki Maya wangu.
Una
You know, the last time Maya was in Coast alikuwa mdogo. I think I should plan akuja sahi akiwa mkubwa vile time anaelewa vitu.
Anaweza jibamba.
Eh, hey, hey, hey. So Aki anaweza furahi.
Kwanza kwa beach.
I think she'd feel like it's her first time. And actually it's not.
Eh, definitely. Anaweza feel tu hivyo.
I'll plan. I'm a plan something. Hey, but mi napenda hivi. Wewe huwezi tembea usiku uchi huku.
Hata siwezi. Kwanza hizo story. Unajua ile swali tuliuliza ile siku kuna wase kidogo wa Coast walisema ni ukweli.
Gani?
Ile watu wanaingianga huku kwa baharini uchi usiku.
Eh, na, for fun, ama for Or to gain something.
Si for fun. Eh, wanakuja kufanya mambo yao.
Now, let me ask you a question.
Eh,
And you have to be super, super honest.
eh, uh-huh.
Okay? So, have you ever done it by the beach?
Done what?
Kama kujifanya uelewi vitu. Have you ever done it by the beach?
Okay, so uko tu straightforward. What do you mean by it?
Have you ever had, I don't want to say it, labda YouTube iko na vitu zake.
No, I've never done such a thing.
Kwa nini? Na vile you don't love like vitu adventurous.
Hata yani siwezi fanya kitu kama hiyo. Hii ina nini?
Unasema uwezi, so it's about you. You're not asking me what I want. Si kwenye tuta decide we want that. Me maybe hata si maybe, me I would want. Uwezi babe.
Hata kama mapenzi yamekwisha, kumbuka kuna mazoea.
Uwezi?
Eh, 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 baby.
Eh?
Atu?
Uwezi?
Kusema ukweli naye siwezi.
Kwa pool,
Siwezi.
kwa balcony.
Si. I feel like hii kitu ilicreate I feel like hii kitu ilicreatiwa
Ay, you're not adventurer. For the bedroom only.
Ni kitu private.
Kwani nimesema tuna
Ni kitu tu private. Sio kitu kimoja.
Kwani nimesema ni nini? Oh. Kwani nimesema you are having it? Sijaosha macho vizuri.
But unakuanga na hizi vitu, sijui macho yako yanakuanga ugonjwa ama nini. So unasikia? Hii kitu inafaa hivyo, unaelewa?
And that's why I'm saying doing it by the beach usiku time hakuna mtu. You wouldn't consider?
No.
I kwani na date nani?
Can I tell you something? Acha nikuambie. Someone is always watching. Aside from God, aside from God.
Unapenda kusema hiyo shit. You will never enjoy life.
Ah, I'm not even kidding. I am not even kidding.
You will never enjoy life.
Someone somewhere is always watching. Kuna mtu tu.
You'll never enjoy life. Ati sasa ati oh, you don't want to do me I love aya hii ingine. Hii ukisema pia hapana, mi sasa sijui. Doing it like we have a car. We're going for a road trip, we just decide to park.
I can't do that.
Huyu ni nani huyu?
Siwezi. Unajua wacha hivyo ndio nataka watu wako waanze kuniingililia sijui oh tuna nini sijui.
Babe, it's not about what
Lala saa hii nikupatie.
Guy, babe, sure. Surely. Ah.
We naweza ku Kai, sorry, sorry.
Babe, unanirudisha kwa macho.
Kai nana the more nafanya the more inakukujia.
Ah, hiyo haiwezi toka, amka tu. But haiko kwa macho.
Oi.
Ui aje.
Hi, babe, surely.
Let's go to the beach.
Ona vile umenifanya hadi huku.
Tanana. Na si wewe ndio ulikuwa unataka kwa beach?
But sasa unipei, si ati tunanini hapa. Oh. Ah! Unanifanya na nguvu.
Pole. Tuende kwa maji?
Mm. Ai babe, imagine ukifanya hivi inaniingia kwa macho na niko na lash.
Pole. I am sorry, my girl. Nah, what is going on? Wewe unajifanya tu mzito.
Mazoe. Oh my God, I don't want to. Woo, let's get to the beach. Kai, kwa nini baridi?
Ati kwa nini baridi? Aki, please take care of my mic.
Okay.
Please.
Eh. Kai, hizi ndo vitu zilitudunga ile siku.
Eh, ni hizo. Unasema you learned that the hard way.
Eh. Oh! Kai, hapo ni mob. Na tena naweza kumwagia ni vile tutoe nguo. Let's go to the beach. Hebu nisikie tu mic imeingia ndani.
So umenileta beach ndo uniulize.
Guy, babe.
Geuka hivi. Imeingia lunch.
Sikia vile unasema.
Acha nikutengenezee guy.
Oh, sawa. Hutaki nikuningie?
Unajua tu unapita hapa na unataka uone demu yangu nini yake iko lunch.
Utafanya?
Ni mimi watanicheka. Nikiosha hizo vitu ziko kwa mgongo? Nikuosha hizo mchanga ama uko tu sawa?
Oh, utaki kama utaki.
Nimesema nikuoshe ushamba.
Nilisikia mtu akisema nakwanga tu kila saa, oh, utaki. Ah ah, nataka kutuakia kwanza. Kwanza hii lazima ni post it. Utoe nguo.
Matatizo yamejaa akilini, japo likizo nifurahi na mimi matatizo.
Woo! Tara. Guys, have you seen? I don't know why he's putting on his outfit. Woo!
Nice.
Guys, hii bikini yangu
Acha niweke
ina give Indian. Tena, sijui kama mnasikia hizo tu vitu. Where are you going? Oh. Acha niwaambie kitu. Babe was telling me that, can I tell you something? I want you to learn. I'm like, what do you mean? Ati, mimi whenever we go somewhere and I'm done doing something, I'm always like, twendeni, and I don't give people time. Like, nakwanga impatient. And then alafu Wanda tries to say things, ati ndo isikae vibaya. Ati, babe, I'm saying this is a lot of love, okay? Please just try. Not even for people, for your own self. Ndio usikasirike, blah, blah, blah. But yeah, I think I have that weakness. Nikishamaliza kitu naonanga, why are people, what are people doing? Si twende. I'm done. Ati uko na boxer? Medungwa? Guy. So I remove mine? Nitoe mic yangu?
Na usinimwagie juu niko na mic. Wewe tu ndo naweza kumwagia.
Wewe. Danganya, I don't care about the mic.
Utanimwagia?
Unaona ni mwingine na kanikani nisusu.
Utanimwagia? Ah!
Hii ni matako yo.
Nasikia fit. Sounds weird when you say that.
41.
Aki babe, sasa mi siwezi kaa kwa maji juu.
Kilo mi kilo mi kilo mi kilo mi kilo. Unafanya na kunywa maji ya chumvi.
Kila kilomita.
Nini yako sijui mbona it keeps on.
Because it's not balanced. Inakusumbua?
Eh.
Hii ni matako unashika hivyo.
Conversation.
Babe, how am I gonna sit?
Eh?
How am I gonna sit and I have the mic? Unless I sit on you.
No, kwani my you ni chest yangu.
Come to back.
Kilo mi kilo mi. Mbona hutaki kukaa? Haiwezi fika imagine.
Ah, ah, we. Sitaki hiyo mchezo. Nasikia kutoka nikiwa hapa shasha.
Tabia. Tabia yako imetushinda sisi wahenga.
Haupendi? Unapenda, unajifanya.
Unafanya tu upendi, utaki, upendi.
Because you... Woo! Kai, kumbe kwa tumbo ni baridi hivyo.
Hii maji si baridi.
Woo! Woo!
The water is not cold at all. But I'm loving this. Ningekuwa naishi huku kila asubuhi, every single morning.
Ah, jaba. Jaba msee. Kilome, kilome. Unanishika wewe.
Wewe, shindwe.
Unajifanyanga. Unakumbuka ati someone was saying, sasa, I feel like people really take you to be that na sijaielewa. That's why I don't want to talk about wokovu because it's kind of a very deep discussion. But people really expect you to be so holy. Like Wanda can't do this, Wanda. But if I was dating someone else, they actually wouldn't be finding it weird.
But can I ask you something?
Ushai feel?
Do you think it's because of the so-called holiness ama salvation, ama I am just like this by nature?
Both.
Not both.
Both, baby.
No. Na unajua mimi kidogo kuna vitu
Yes, you're like this. You're the whatever.
eh,
But hapana. Kuna zingine na feeling unajirestrain.
what do you mean hapana?
You're like, ah, let me not do this. Sasa what will people think?
Wewe ndio well,
Kama sahi nimekwambia if we decide to do it, can we do it here?
we decide to do it na wewe ndio umekuwa ukisema tunangoja marriage.
Ndo nasema can
Guy, unajua nikisema hivyo watu wanafikiria mi huomba.
we babe usiseme nilisema hivyo.
Well, I don't.
Nilisema we just give ourselves time. That's what I said.
Kaya na feel fit. Alafu unaona from hapa view ya ocean ni fiti na naona hadi huko eh.
Ooh, inakaa vizuri. Nasikia fiti. I want to question but umefanya nisahau.
Liza.
What was it? What was the discussion?
Ilikuwa
Woo!
maji ya chumvi. Puh! Ilikuwa about salvation.
Nimeshasahau. It was a very juicy question.
Uliza.
Nimesahau. Silalie mic nisikie tu imeingia hapa ndani.
Aki jamani si. Hii.
Nasikia fiti tu. Eh.
Inaona ile boat inakaa fiti. Like everything from down here, like view tu ni fiti.
Over my head, because over my head. Kai, kumbe ukitoa kwa maji ni rahisi. Juu inakubeba. Hebu jaribu. Ha?
Niamke nitoka kwa maji.
Kwani vibaya?
Unavuta bangi.
Si unanitoa kiangu. Ooh, Wanda is not what he portrays, guys. He's some nasty piece of shit. Siku na nilisema one day I'll do a video on just recording how you behave around me without your knowledge. Kai, hiyo itabidi tusipost. Eh?
Post aje. Unataka kupaint vile mimi nakuangalia. Wewe ni mwenda wazimu. You're trying to unataka kutafuta inaitwaje? Reaction yangu, si ndio?
Babe, unaniingiza mguu hapo. Oh. But unaweza ingiza kwani? Najua sahii nasikia hii mic ingekuwa ningekuwa nimekulalia. Hebu nishikie hiyo, mi nimechoka.
Welcome to paradise.
Girl, just why don't you don't move.
What? Guy,
Don't move. Babe, utanini mic.
Guy imeshaingia.
Hiyo itakauka tu. Kwanza I feel ningeiacha huko.
Ndio nashindwa. Sasa umeleta kitu tunaishika in turns. Nyashi wa Jet Li. Here I go. Wewe wacha ku.
Hutaki?
Una hii YouTube itablokiwa ndio utajua. Unajua vile huko nyuma you are blessed. Yeah. Guy, unaona mic?
Kwani inanifanya hivi?
When city zinaru acha kufanya hivyo.
Babe, inafanya peke yake.
Hii for real.
Ona, hey, I'm not doing anything.
Na sasa ishaingia kwa maji.
Ingiza ni
Haya sawa basi acha ingie.
Kai babe, sure, alikuwa na roho mbaya.
Fire, you know I'm right.
I feel like watu wanaishi huku they're supposed to be really in love. Like wako na resources za ku create memories. They should be yani that's why wanasemanga my brother used to say ati mademu wa Coast wanajua kupenda vizuri. Oh, nimekumbuka what I wanted to ask you. Have you ever felt like if not okay, let's not use at another lady. Sasa mimi, if I came to your life and I was like you, do you think our relationship would have been much easier? Like I was so, yes, of course I go to church, but I was so much into Christianity, into Islam.
I don't really think so.
What have you pictured yourself having as a wife? What do you picture yourself having as a wife?
I think I was looking for somebody who the exact opposite of what I am because life would have been boring because I know myself.
Why is that so?
Outgoing, I don't know how to make friends, hizo sijui having fun na nini na nini na nini. So, missing some of vitu zingine in life. Then unajipata umeanza kutoka kwa hii ndoa unafanya nini?
Oh, because
Ka inaongeanga ni kama kamzee fulani nime life in so many but mi nasikianga I learn from I don't really I think nilikuwa nikikuwa for things to happen ndio nini you learn from I learn from others, I see stories.
wewe unakuanga hivyo. You learn from others. Mm-hmm.
So, you say amelelewa church fiti, praise and worship nini, ana blesses this guy do I'm talking millions.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hapo sasa ndio anaona kuna vitu kwa life yangu na ujue they are like 4-5 years into the marriage, kuna vitu life yangu sijai experience.
Anaanza kufeel ai,
Start sijui na F doing what, unajua inaanza na nini? Pombe. Leo katot, kesho ni mabeste tu, labda hiyo job amepata yenye inamlipa millions, nini nini, kidogo kidogo, tuende coast kidogo kidogo, this time boys trip, atubebi my wife tukienda coast.
mwambia celebrate. Watu. Mm-hmm. Well, I mean, do you, it was a boys trip, girls trip.
Si wewe ndio nishai kuuliza na ukaniambia mimi
Girls trip ndo mi na believe, but boys cannot do without women.
no, it's, ni zote.
Kai babe, unajua mademu unaweza tu kuja hapa ama tuseme me I'm with my friend and just sit with my friend like this.
Ai.
You men cannot. Unaweza kuja hapa na Melody mkae hivi mwanze tu kuongea.
We tunaweza worship. Kuna siku tutaenda nini, kunaitwaje? Ilikuwa trip ya church, tulikuwa tunaendanga beach asubuhi tuna worship.
Sasa tuongee kuhusu church, babe. We're talking about just having a good time. Kama the last time I came with my friend and it was just the two of us. Okay, acha hiyo story iishe.
Mumesikia cheko vile imetoka, ni kama it's a lie. Tu wewe na kupima wewe mjinga.
But si unajua ilikuwa hivyo?
Hey. I don't know. Ni Mungu tu anajua.
Unajua.
Funny thing guys is walikuwa huku and I've been trying to get somebody mwenye aliwa meet nijue kama walikuwa wawili tu ama kulikuwa na tumande mande muko katikati.
It's just me and my friend.
Hallelujah. Amen.
I wasn't even your girlfriend.
Yeah.
So ningekuwa na mtu kungekuwa na shida.
Sawa tu. No problem.
I was with someone.
No problem.
Thank you, my love. Guys, I love my guy because he's always so understanding. Like, bora umemwambia ukweli. Bora you tell Kenya hapendi ni uongo. If you lie, Wanda won't be your friend. But if you tell him the truth, he forgives. Kama sahi ashani forgive.
Nisha kuforgive kwani tulikuwa tuna date. Wewe kama ulikuwa na mtu hiyo hiyo ni yako. No problem.
Kuna mtu unajua huku kwako nakuanga na CCTV nimeweka kuna demu ananiangalia. But I forgive you, sir. Tuna forgiveana. Forgiving each other. Sawa. Huh?
Conversation inaenda mbio. Tumeshatoka kwa
Okay, can you tattoo your girlfriend's name?
Tumeshatoka kwa ulikuja ukanicheat huku Coast, sasa tuko kwa tattoo.
Oh, so nilikuchika nilikuwa we babe, nilikuwa na beshte yangu, sitaki jaba. Can you tattoo someone's name? Ouch.
Oh, sorry, sorry.
Ah, wewe ni mzito.
Acha basi nika
Can you tattoo your girlfriend's name?
Tattooing is something serious that
Can you tattoo your child's name?
A child naye. Unajua acha nikwambie.
Oh, child naye unaweza.
Wacha nikwambie, this is a very serious discussion. You know a child is in someone's life forever.
So babe,
But your spouse can literally leave hata kama amekuachia watoto wanne na aende na apate msee mwingine. But your child is
So where you are in this relationship thinking that itafika siku, then what are you saying?
Ah, sijasema hivyo. Mi naongelelea story ya tattoo.
So if I gave you a child, you would tattoo their name. But mimi, you would not tattoo my name.
We are talking about a name. I would tattoo a whole fucking face.
Oh, of your child.
I will tattoo a face. I would tattoo a face.
How many kids do you plan on having? Because if you're talking about you tattoo, like kama una plan to have three kids, all of their faces. Because tell me why you tattoo once.
I've never I didn't really think through that.
Yeah. At a name. Unajua pia mimi nasemanga, oh, I want to tattoo the name of Maya. And I'm like, so every child that I have, I'll definitely have to tattoo their name.
Definitely.
So, would you tattoo your kid's name?
Name, yeah.
Would you tattoo your girlfriend's name? Okay, your wife's.
I don't really think so. Kwa si ni kuambia na ukweli?
Twende home.
I don't really think so, to be honest.
Twende home. That is so.
I'm not really saying that I don't believe in this. I'm really praying for it that iende mpaka mwisho. But you know
Nishajua pali unataka hii relationship iende.
Hii conversation imeanza tu vibes on the beach, umeanza ume story.
You know me, I thought like you wouldn't tattoo anyone's, you wouldn't do a tattoo. You remember us here?
But sasa siwezi tattoo because of
Yeah, I know. We're talking about now. We're not talking about right now. But sasa can you can actually tattoo. It's only that you cannot tattoo my name.
Hii conversation imerudi ikakuwa about you tena.
I thought it's for better and for worse.
It definitely is.
And why are you not tattooing my me? I can tattoo your name anywhere. For us.
Unaona vile unakuwa mjinga.
You're so inconsiderate.
Hiyo tutaongea baadaye. Nikuulize? What do you want to do today? Ah, to do. Nasema nini? What do you want to do? Kai, umeona channel ya nani vile inaenda vizuri?
Ya nani?
Ya Melody.
For real, no sijaangalia.
Eh, aliweka video ingine niliona iko tu sawa.
That's nice.
And watu wako wako huko wengi.
That's amazing.
Guys, so
Everyone, we keep saying, me na wonder, if you can get something out of someone, it's up to you. Do it.
Hii dunia guys ni kama true.
Hii dunia ni about tu kutumiana.
Can I siku na tusemangi hivyo in a bad way.
Hata si wenyewe tunaambiananga.
Hata sisi wenyewe guys literally tunaambiananga hivyo like If there's a way that naweza pata kitu from wewe na wewe upate kitu from mimi, bora tu isikuwe like mi napata na wewe upate.
Eh. Hiyo night haiwezi.
Ni tricky. So Mna benefit.
But as long as ni both of you, you wouldn't even feel like ati ananitumia.
You don't even feel a thing. Eh. So for as long as like just be somewhere mali unajua I am se ndio guy, unajua maji inaenda
Inaenda wapi?
hivi. Huja notice inaenda chini?
For real?
Eh, ona. Unaona ilikuwa nafika pale.
Oh.
Yeah, there's so many things unaweza learn huku coast. Ndio.
Run to a girl.
No, we go,
Couple up, couple up.
we go ama you still feel like staying?
Hata tujiingie kwa maji. I need this mic off.
Ay, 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 ay.
What is it?
Unaona pale Maliketa amekaa?
Oh.
Mic iko on. Sasa ndio nimerealize. Eh? Uko off? Ah, thank goodness. Thank goodness.
This would have been chaotic as hell.
Wazee, kuedit ingekuwa noma juu sasa ningehave kutoa hizo wimbo zote.
Oh.
Pick tu, pick tu baba, itasikika. Guys,
Wai, guy, baby ni baridi.
I have a girlfriend.
You have a soon to be wife. Mbona unashindanga girlfriend, girlfriend?
Sawa. No, tuanze kwanza na I have a soon to be fiance and then wife.
Fiance, yeah. Will you ever propose?
Ati?
Ndio mtu atashindwa. Georgiana, mmekuwa boyfriend na girlfriend sasa hivi ushaanza kuongea about proposal. Would you propose? Would you ever? Because I'm asking Wanda because Wanda, we've had this discussion before. Wanda is not that type wa hizo vitu zote. Wanda is always like, yeah, doing things the traditional kind of way. Like, of course, visiting the parents, all that, dowry. But would you propose, like a proposal? Like up in front of what hivi? Or organize something? I've been saying this on TikTok.
Sasa hiyo ndio inakuanga shida yako.
Ah, okay. I've been seeing that from my friends. I've been wanting that.
You've been wanting.
Can you do that?
But sasa that's the thing. Do you know what it's called?
Mm.
A surprise proposal. So if I tell you, will it?
It's not gonna be tomorrow.
It's no longer going to be.
It's not gonna be anytime that whatever.
I'm going to leave that equal mystery.
Hey, Mr. Romantic. Nilisikia mtu akisema, unajua siku hizi some of your comments ati Georgiana, can you stop telling your man he's not romantic, he's not romantic? Na vile tunaona anajaribu. I told that person, can you go back to my statements again? Babe, tukiwa pale kwa pool, what did I tell you? Yes, nowadays you are trying. So that's what I said. So someone coming and saying ati, oh, I don't,
But I support them.
niende home.
Wao utakai kuambia ukweli. To you, like Georgiana inakuanga gospel according to Georgiana Sharon Atieno Odongo. Every other thing that comes out of every other person's mouth, wewe, mimi ndio yangu final. So ni wewe ndio final. Your word is amen and hallelujah.
I feel like I mistreat you.
No, kwani hata naweza kubali? Naweza kubali uni mistreat.
Wewe na wewe ni kichwa ngumu. Unajua watu wanaonanga ni kama I'm the
No, I'm miss kichwa ngumu, I just stand for what I believe in. So niki
Yeah, you cannot tell Wanda to do something that he doesn't want. So if you see him spanking me, he wants. If you see him licking me, he wants. You don't lick me. Babe, babe, no. Babe, tulia. Unajua vile niko.
Tuko? Anyway, let's move on to the next activity of the day.
I want to remove this mic. Tuingie.
Tuingie?
Kwa maji. I think hapo we won't be talking. We just vibe.
Baba,